Napenda niwahakikishie wananchi wote kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimejipanga vizuri kuhakikisha changamoto hizi katika sekta ya afya zinapatiwa ufumbuzi. Kwa mfano, hivi sasa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ipo katika hatua za mwisho kuhakikisha wananchi wanapata huduma za afya kupitia mfuko wa huduma za afya Zanzibar. Aidha, kuna mipango mahususi ya kuongeza idadi ya wafanyakazi wa afya katika vituo vya afya na hospitali, lakini pia kuhakikisha dawa na vifaa tiba vinapatikana kikamilifu na kwa wakati. Lakini vile vile serikali itaendelea kuimarisha miundombinu ya afya kwa kufanya matengenezo au kujenga miundombinu ya kisasa na kusogeza huduma za afya karibu na wananchi, huku mfumo wa rufaa ukiboreshwa. Kipindi hiki cha maadhimisho ya miaka 59 ya Mapinduzi kinatoa fursa adhimu kwetu sote kutafakari mahali tulipotoka, tulipo sasa na tunapotaka kuelekea katika kuboresha maisha ya kila Mzanzibari. Napenda kuwakumbusha kuwa mapinduzi yalifanywa na wazalendo wa nchi hii kwa lengo la kuondoa unyanyasaji na dhuluma kwa wananchi wanyonge, ikiwemo kukosa fursa ya upatikanaji wa elimu, afya na huduma nyingine muhimu za kijamii. Sasa leo hii sote tunafaidika na mapinduzi hayo ambayo yamemfanya kila Mzanzibari kuheshimika, kupata haki zake muhimu na za msingi kama binadamu wengine wote duniani. Tunapoendelea na shamra shamra za kuadhimisha mapinduzi matukufu, tumeshuhudia ufunguzi wa miradi mingi ya maendeleo ambayo inatudhihirishia kuwa tumepiga hatua kubwa na ya kujivunia ndani ya miaka hii 59 ya mapinduzi. Na kwa upande wa sekta ya afya, tukumbuke kuwa kabla ya mapinduzi huduma za afya zilikuwa zikitolewa kwa matabaka na watu maalum. Wengi waliachwa na kukosa huduma za afya, jambo ambalo lilileta madhara makubwa na hata kupelekea vifo kwa wananchi wanyonge wa visiwa vyetu. Kabla ya mapinduzi kulikuwa na jumla ya vituo vya afya na hospitali 44 tu kwa visiwa vyote vya Unguja na Pemba. Lakini leo hii baada ya mapinduzi tunashuhudia mapinduzi makubwa katika sekta ya afya.
Dr. Shein twampongeza.
Akankoza ngoma Dokta Mwinyi twampongeza.
Hongera Dr. Mwinyi twampongeza.
Baba bara na visiwani leo twampongeza.
Hongera Dr. Mwinyi twampongeza.
Haya chake wenye mkoani leo twampongeza.
Hongera Dr. Mwinyi twampongeza.
Eba mtoto ngoma ngoma uwanjani